Kwamba ni kwa sababu ni sehemu nimepata kucheza, nimekuja kucheza.
Okay.
Mashabiki wa Singida hawana presha kubwa kama mashabiki wa Simba Sports Club. Nadhani huku labda ndo pengine unaweza ukaonyesha ubora wako ambao haukuonekana kwa muda mrefu kuliko Simba Sports.
Mimi siku zote ni bora, sikatai, mimi siku zote ni bora. Hata nisipocheza nipo, lakini najua mimi ni bora. Nafikiri wamenitafuta na kwa sababu ya kuja, kuna kitu wamekitafuta kwangu. Kwa na mimi nahitaji kukifanya hicho kitu kwamba kuwaonyesha kwamba nipo hapa kwa ajili ya kusaidia timu.
Watu wanasema huku utarelax zaidi kwa sababu mashabiki wa huku sio kama wa Simba.
Hapana, huwezi ukarelax kwa sababu mpira unajua mwenyewe hautabiriki. Wao pia wana matarajio makubwa kutoka kwangu. Kwa hiyo lazima ufanye kitu kwa ukubwa zaidi, au pia wajue kwamba huyu mtu tuliyemtafuta yuko sahihi.
Unawaahidi nini mashabiki wa Singida Fountain Gate?
Kikubwa watupe support na tutafanya kitu kikubwa kwa ajili yao.
Beno, inaonekana kwamba pesa pia imekuwa sehemu ya wewe kuichagua Singida kwa sababu Simba ni timu kubwa, ina fan base kubwa. Kuna ukweli wote juu ya hilo?
Hiyo inatokea. Tunajua mpira wetu sisi biashara. Kwa mimi nafanya kazi, kuna familia inanitegemea, nafanya nini. Kwa hiyo pia inatokea tu kutokana hatukufikia makubaliano, ndio maana nikaamua kuondoka.
Beno, kutoka kwenye kikosi cha Simba kwenda kwenye kikosi cha Singida, kulikuwa na ugumu au kulikuwa na urahisi kiasi gani?
Ugumu upo kwa sababu kutoka Simba kuja hapa na wao pia walikuwa wanahitaji nibaki. Kwa hiyo ukiangalia ni ugumu upo mkubwa. Kwa hiyo ilikuwa ni maamuzi magumu mpaka unaona nakuja huku Singida.
Unazungumziaje pia ushindani wa namba ukilinganisha pia Benedict Haule alikuwa miongoni mwa wale top 3 nominees wa golikipa bora. Vipi kwa upande wako? Hii haikupi mashaka kwenye msimu unaofuata?
Hapana, siwezi kuwa na mashaka. Kikubwa ni kwamba mimi nimekuja kwa sababu kusaidiana na Benedict Haule, Komeni pamoja na Ibra na kuisaidia timu. Sikuja kwa sababu ya kushindana na Haule ili nionekane bora, hapana. Lakini nimekuja kwa sababu ya kusaidia timu na kusaidiana na wenzangu.
Umepewa nafasi kwenye kikosi cha kwanza kwenye mechi ya leo. Mechi inayofuata ni dhidi ya waajiri wako wa zamani Simba. Pengine ukipewa nafasi ya kucheza ama ya kwanza kwenye mchezo huo, nini ambacho utawaonesha mashabiki wa Singida Fountain Gate FC?
Kikubwa niseme wao pia wanahitaji kuona kitu kutoka kwangu. Kwa hiyo tunasema ule ni mpira. Kwa unafikiri baada ya dakika 90 watu wataona.
Beno, wakati ni kawaida kwa hapa Tanzania, wakati unahama timu moja kwenda timu nyingine, hasa kuhusiana na hizi timu kubwa, stories zinakuwa nyingi sana. Kama kwa wewe kama mchezaji huwa inakuathiri kiasi gani kwenye maisha yako ya mpira?
Kwangu mimi huwa yaniathiri kwa sababu huwa siweki kichwani. Kwa sababu ukiweka kichwani ndio utapotea kabisa. Lakini mimi huwa siweki kichwani. Huwa na concentrate na kitu changu ambacho nimekiamua.
Utayari wako sasa baada ya kuanza maisha mapya kwenye kikosi cha Singida Fountain Gate?
Mimi niko tayari. Kwa hiyo nimefika Matarajio makubwa yapo.
Mataraji makubwa.
Wawe watarajie makubwa zaidi.
Uwezo wako sisi tunaufahamu muda mrefu kuanzia uko Yanga, umezunguka vilabu vyote. Vipi tutegemee kumuona Beno yule yule?
Beno ni yule yule, abadiliki.
Hakuna kilichobadilika.
Hamna kilichobadilika.
Ahadi yako kwa mashabiki wa Singida Fountain Gate?
Mimi kikubwa ninachosema tu waendelee kutupa support na wakaribia kwenye mechi zetu na tutafanya kitu kikubwa kwa ajili yao.
Shukrani sana Beno.
Asante sana.